Kwa kifupi, Tanzania ina jumla ya walimu 298,000, na kama itakavyoeleza hapa ni kwamba katika mwaka wa fedha 2013/14 mpaka mwaka huu wa fedha ilipoishia Disemba mwaka jana, walimu kwa ujumla wake walikuwa wanadai trilioni 1.185, ambayo ni sawa na trilioni 1.19. Na katika kipindi hicho serikali ililipa jumla ya shilingi bilioni 124 na kubakiza deni la shilingi trilioni 1 na bilioni 60 au 1.06 trilioni. Na mchanganuo huu wa madeni umechangiwa kwa kiwango kikubwa na walimu waliostaafu ambao wako kama walimu 6,044 ambao hawajalipwa takriban bilioni 556, na wanaopaswa kuwalipa ni PSPF, na PSPF imeshindwa kuwalipa kwa sababu serikali haijapeleka fedha za walimu hawa katika mfuko wa PSPF, na hiyo ndio inayoleta shida. Madeni yasiyohusiana na mishahara, walimu 150 wanadai takriban bilioni 180. Walimu waliopandishwa madaraja mwaka jana 85,945 wanadai takriban bilioni 301, na deni hili linakuwa kila mwezi kwa kiwango cha bilioni 25, na kisipolipwa mpaka Juni 2017 basi deni litakuwa limeongezeka kwa shilingi bilioni 150. Na walimu 36,000 walipaswa kupanda daraja kuanzia Julai mwaka huu, hawajapandishwa, na watakapopandishwa zitahitajika shilingi bilioni 32. Na pia tunazungumzia nyongeza ya mshahara kwa sababu rais hakuongeza mshahara, na mkataba kati ya walimu na mwajiri wao ni kwamba nyongeza ya mshahara, annual increment, itakuwa inapaswa kufanyika, na kwa kiwango hicho cha walimu wanadai takriban bilioni 23. Na tumeeleza kwamba ukiangalia kwa ujumla ni kwamba kila shule kuna mwalimu anadai, mwingine anadai moja, wengine madai mawili, matatu, na tunachukulia kwa ujumla wake kwamba 70% ya walimu wanadai. Tumeeleza kwamba madai haya ya walimu yanaathiri shule kwa sababu walimu wanapaswa kufanya kazi wakiwa na akili zilizotulia. Wanapokuwa na madeni mengi, morale inashuka. Na pia tumezungumzia kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa walimu shuleni, na hii inatokana kwamba walimu 40,000 wako mitaani, wamesoma, wanasubiri ajira, lakini serikali haijawaajiri kwa kigezo kwamba bado inahakiki vyeti, na tunadhani kwamba muda wa kuhakiki vyeti umefika, lazima ufike kikomo, sababu haiwezekani zoezi moja likachukua miezi 7.